Saumu al-khawas, kuna saum special ina watu kidogo. Inapatikana saumu hii bisiyanati aljawarihi sab'i. Ukifunga umefunga, wacha kufunga mdomo na kufunga kula na kunywa, bal saumu yako inafungisha viungo saba kutofanya ukhalifu na amri za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wahia al-ain, jicho kwanza. Jicho kwanza kutoka saa 11:30 au saa 11:15 au saa 11 whatever uliofunga mpaka kuja kufungua muadhini, jicho lako limeona nini? Hukupewa jicho kwamba ni jambo tu laweza kujifanyia utakalo, kwa sababu sharia Mwenyezi Mungu asema wala taqfu ma laysa laka bihi ilmun, usikae kufanya vitu ambavyo huvijui. Habari iliyo kubwa, inna sam'a wal basara wal fuada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Macho, inna sam'a, masikio, wal basara, macho ulionayo, wal fuada, moyo uliotandika kila mawazo ndani. Vitu vyote hivi Mwenyezi Mungu atauliza vilifanya kazi gani. Ulipewa macho, ulipewa masikio, ulipewa moyo. Mwenyezi Mungu siku ya siku atataka kujua viungo hivi vilifanya kazi gani. Ni viungo vishari sana, viungo vishari sana. Nimesema na wakumbusha, kazi ya masikio yataka masikio yasikie uliloamrishwa na Mwenyezi Mungu. Lakini siku hizi imekuwa ni rahisi sana kusengenya. Ukishapata simu unaipeleka hapa, yule anasengenya mtu, wewe umekumbuka umefunga, lakini unyamaza, hukuingilia. Ukimaliza, wakati akimaliza umefunga simu, wasema alhamdulillah, mimi sikutoa neno langu, wanasema yeye mpaka maliza. Muna share ya 50% wewe naye, kwa sababu kama sikusikiza kwako hengesema. Wewe ndiye uliyempa moral wa kumsema mtu. Na si madhambi madogo, si madhambi madogo vile tufikiria. Waislamu wana staili zao za kutaka kusengenya, ziko. Mimi nimeziona zikitumika sana hizi mpaka leo. Muislamu ataka kumramba mtu, ataanza kumwambia Mungu kwanza, sikiza, astaghfirullah, astaghfirullah, wallahi wallahi astaghfirullah, itabidi tumseme wallahi, tutapata madhambi, atatia madhambi, lakini wallahi astaghfirullah, astaghfirullah. Hili dure jipumbavu sana wallahi, vile alivyofanya, vile anavyofanya, vile anavyo hivi, iko hakuna. Wewe waona ukimtengezea Mwenyezi Mungu kwanza istighfar, kisha ndiyo uchape mtu, wajiona uko salama. Madhambi yake ni kama kuua mtu ukala nyama yake maiti, ukala nyama ya maiti. Twafunga, jiangalie kwa siku moja, wasengenyeshwa mara ngapi, wasengenya mara ngapi? Iko wapi somo? Iko wapi somo? Ayuhibbu ahadukum an yaakula lahma akhihi maita. Mungu auliza, engependa mtu kula nyama ya mwenziwe, mtu mwenzake akiwa amekufa, ukapiga nyama yote? Katika mbuzi na kuku wa kufuturu wataka lazima iwe halali, achinjwe hivi. Lakini wewe wala nyama za maiti, si madhambi madogo vile tufikiria, kwa sababu hatukuweka fikra zetu katika utendakazi wa kisawasawa. Saumu al-khawas, saumu hii bora kuliko ile nyingine, inapatikana bisiyanati aljawarih as-sab'i, inapatikana katika kuhifadhi viungo saba. Al-ain, watizama nini? Wal-udhun, sikio lasikiliza nini? Wal-lisan, wasema nini? Wal-batn, wala nini? Wal-farj, uchi wako unasukuma wapi? Walyadi, na mkono wapeleka, washikia nini, wapeleka wapi? Warijli, na hili guu la kutoka kwenye vijideti vya wajua tufanya na kazi. No, hatuwezi kuna chai pamoja leo kwa sababu mimi nimefunga iko, lakini ulitoka ukenda, sio? Subhanallah, Mungu atuhifadhi inshallah. Wayakunu kadhalika lisukuni bisukuni hadhihi aljawarih anil harakati arradia, walazimika ikiwa umefunga kuangalia viungo saba hivi visiingie katika haraka mbovu, wa man'iha an intihaki almaharim almardiya, na kuvizuia visiingie katika maasia yanayochukiza. Nimesema na wakumbusha tena, sijui hapa lakini kwetu huko ninakotoka, katika alama ya kuwa umfunga sawa sawa ni kupigana. Jambo dogo la kipuzi hivi tayari, na wale wenye kutaka awazuie ule munkar huambia hiyo ni saumu, ni saumu, mwateni hao, ni saumu, wallahi saumu imeshika. Waichukua saumu kwamba ndiyo sababu ya wewe kuwa jeuri, ya wewe kuwa mkali, ya wewe kuwa waweza kufanya lolote unalotaka. Haya ni katika mifano ya baadhi ya tabia za watu, tukiwaona wapigana na wamefunga ni halali, wapigane, waache maskini, ni saumu, ni saumu, waache wapigane, waache wapigane. Hii imejaa mitaani.